Yeye sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa tu katika mitandao ya kijamii na vitu kama hivi, kijana ambaye anapambana anatafuta
Anapambana.
Kweli.
hela yake, na hata akila bata mwacheni yale bata. Cox, unalala saa ngapi? Unalala Jumatatu mpaka Jumatatu. Unalala siku ngapi hapa katikati?
Kwanza mimi ninapoishi kwanza. Nadhani watu wengi mnapajua Tabata pale ninapoishi. Duka langu liko stendi Tabata, nyumba yangu ipo kwa nyuma. Kwa mimi nimezungukwa na sehemu za mimi kama sema viwanja vyenu ambao tunakutana pale. Mimi wanazunguka tu. Kwanza mimi ninapoishi, mimi naishi juu, gorofani.
Asante.
Chini kuna klabu.
Eh?
Huo ni kweli, watu wanajua napoishi. Mimi naishi juu, chini kuna klabu. Maana yake nikichungulia dirishani hivi naona watu wana kwa mimi
Wanavyoingia.
Wanaingia.
kulala mimi ni kazi sana kwangu. Na hata nisipotoka nilikuwa nyumbani tu, mimi nalala saa 9 saa 10, hata nisipotoka. Nikishika simu yangu mimi nalala saa 9 saa 10. Yaani siwezi kutoka kwenye simu, mimi hadi watu wote Instagram walala, mimi ndo nalala.
Unahisi kwamba yani kabisa, yani
Nakwambia mitandao ni utumwa dida.
Yaani
Utumwa.
ukishika simu yako unalala saa 8 saa 9,
saa 9, yaani hata kama najitahidi ila nashindwa, siwezi.
Ushazoea.
Naweza niseme labda nilale saa 7.
Ukilala mapema basi unaumwa.
Nikichunga 7:30 tu Juma kaposti, nasema mama usilale. Naamka nakunywa maji narudi mjengoni.
Kwa usingizi wako saa ngapi Dida anachokuuliza una saa ngapi?
Saa 10 mara nyingi.
Saa 10 alfajiri.
saa 10 usiku,
Saa 10 ndio muda wa mimi nalala mara nyingi sana.
na kuamka saa 4 asubuhi.
Saa 4. Saa 4 asubuhi.
Muda mzuri.
10, 11, 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4.
Na saa 7.
Masaa 7 kafikisha.
Masaa 7 at least, anatokea masaa
At least.
Masaa 8.
8 kwa binadamu wa kawaida.
Ongeza hata saa 5.
Okay, ongeza.
Mimi mara nyingi naamka saa 4. Yaani lazima saa 4 niamke. Hata niweje, hata niwe nilikesha, lazima saa 4 niamke.
Lazima saa 4 uamke.
Una kitu kimoja Cox, wewe unapenda sana kucomment kwenye page za wenzako. Unaweza ukaandika kitu hata kinaweza kikamboa yule ambaye mwenye aliyeweka posti yake. Lakini wewe ukiguswa, matusi unavyoyaporomosha, unavyomchamba mtu, kwa nini?
Hataki kabisa kusikia hizo habari.
Sasa kuna kitu hatuelewi. Unajua mimi na comment sana kwenye page za watu. Sio kwamba najifanyisha, mimi ni kitu ambacho mimi nimezoea.
Na ucomment vibaya, mimi sioni kama na comment vibaya.
Na si vibaya. Na sio kwamba na comment kwa watu wote. Mimi na watu wangu. Page za watu siku nyingi mimi na page zangu. Unajua sisi huwa na comment sio zote. Sasa mtu mwingine anataka yani kunipima mimi akili yangu ipoje.
Imani.
Anakupima imani.
Kama Cox yupoje kwani nimguse kidogo. Sasa hata mimi unaweza kunigusa kumbe niko sehemu zangu tayari niko vitu vyangu.
Ushawaka.
Nishawaka mimi sasa siwezi kuacha hivi hivi. Hata nikuulize siku nyingine tena usirudie. Na hamna mtu ambaye amewahi kunigusa akarudi mara mbili.
Akarudi mara mbili.
Hawarudigi.
Arudi, huwezi kurudi.
Okay.
Anarudije?
Huwezi kurudi.
Unamjibu nini yule shabiki yako ambaye alisema kwamba anakuona sana kwenye bodaboda?
Haya, roho iliniuma sana.
Ilikuma roho.
Ile siku nusu nivunje kibubu changu nikanunue gari. Anaambia eti Cox, bodaboda zinakupendeza.
Ndio maisha yako sasa.
Boda boda
Bodaboda zinakupendeza sana Cox.
alikuona kumbe.
Aliniona na picha alinipiga.
No.
Alikupiga na picha.
Nikamwambia please picha usipost. Ndanunua gari nisamehe. Nimeomba msamaha hapo ni mdada.
Akakwambia bodaboda zinakupendeza kweli?
Nimekuona mpira Ubungo, bodaboda zinakupendeza. Siku hapo niko kwenye boda hapo na ndio mimi nilivyo. Niko kwenye bodaboda. Niko sehemu tu simu yangu lazima mkononi. Labda kwa nini boda vile ikabidi na bodaboda usimama mara moja mwanangu.
Ukamwomba.
Nikaangalia huku na huku kulikuwa na mtu. Sio ni mtu. Nipeleke. Ya nitaka nishuke nichukue hata bajaji.
Yaani umaarufu ni shida sana.
Umaarufu shida.
Shida, shida sana.
Sana.
Lakini bodaboda haina tatizo, kila mtu na nani yake.
Shida mno, shida mno. Haina tatizo. Sasa unajua, ngoja nikwambie, watu wanahisi kwamba kila aliye maarufu lazima amiliki gari.
Na mimi ndo usafiri wangu kwa sababu mimi
Kumbe maskini mgumu kuna wengine
Tutauana.
na mimi ndo usafiri wangu.
Mfano umeona
Kuna siku
Kwa hiyo sasa hivi sasa baada ya kupata hiyo na ukasikia uchungu, umeshanunua gari au bado? Au ndio uko mbioni?
itabidi ninunue tunapoelekea sasa hivi. Itabidi ninunue. Mambo yashakuwa mazito.
Nunua ndugu yangu, nunua.
Mambo yameshakuwa mazito.
Mimi nishaenda na mtu sehemu, nishaenda na mtu club hivi. Tutoka nje, tumpaki wapi gari?
Anakuuliza.
Umpaki wapi gari? Yaani anakuwa mimi na gari kwa akili yake.
Kila mtu
Nikamwambia hivi, nipaki pale mbele, basi tuzungumze kidogo afu tuondoke kabisa, mimi niondoke nimwache. Kwa sababu ningeumbuka.
Umemkimbia?
Okay. Kizazi chenu Cox, mmekulia Kariakoo. Vijana wengi kizazi chenu ndio kile kizazi ambacho mlianza kuonyesha.
Wasafi, Wasafi FM.
Haya haya. Wakazi wa Chanika Nyeburu na vitongoji vyake, mko tayari? Ni wale wale wana mashamsham kutoka Wasafi Media. Namzungumzia Juma Lokole, Idris Kita, Ankali Mambi Producer, DJ Roger Kiss na dada lao kubwa lao naitwa DDIDA kutoka Mashamsham. Sasa basi tunakuja pande za Chanika. Hii itakuwa ni siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, siku ya Ijumaa, ndani ya Chanika Nyeburu katika ukumbi wa Kitengo Park. Sasa basi tunawadondosha Jahazi Modern Taarabu chini ya Mfalme Mzee Yusuf, Hadija Yusuf, Leila Rashid, Fatuma Chibidayo, Kigoma cha Shishimbi, Kigoma cha Shishimbi, MC Sudi, Beberu Nation, Hanifa Maulidi, Miriam Amor na wengine kibao. Kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu. Tukutane ndani ya Chanika Nyeburu kupata bonge moja la burudani ndani ya ukumbi wa Kitengo Park. Unakosaje sasa? Itakuwa ni siku ya Ijumaa. Ukikosa jibebe bebe. Okay, tuko na Cox dawa yao kwa jina la wengi ambalo wanamjua. Tulikuwa tunaendelea kumuuliza maswali na hata wewe ambao uko katika Instagram, kuna mtu anasema hivi, Salma Masudi, Cox una udugu wote na Gigy Money?
Nakuuliza. Okay.
Amna, rafiki yangu tu.
Ni rafiki yako tu.
Dada wa mjini mjini, damu zetu zimeendana basi yani nimetoka kumkubali.
Hizi dada wa kimjini mjini.
Hata ukiangalia picha yangu pale ni mtu wa kwanza ambaye mimi nimempini pale.
Mjini.
Picha zake nimezipini.
Okay.
Okay, unampenda. Okay, nilikuwa nakuuliza Cox, nasema katika kizazi chenu kile cha wafanyabiashara, wengi watakubaliana na mimi, hata Juma nafikiri unaelewa hili. Wakina Cox ndio ulikuwa ukiwakuta hao ndio wataalamu wa kukuchukulia nguo, walianza hizi biashara.
Si ndo waanzilishi.
Sure.
Kariakoo anakuletea sehemu yoyote huko. Mmeanzaanza mpaka na wakina Alex wale na madogo wengine saizi na maduka yenu mmeshatoka. Vipi unapamisi bado Kariakoo?
Mimi bado nipo Kariakoo. Siwezi, yani pale mimi hata niona maduka 100 mtaani, siwezi kuondoka Kariakoo.
Bado upo Kariakoo?
Sasa pale tayari nina mipango yangu. Nikiondoka pale nitapoteza vitu vingi. Niko Kariakoo.
Kwa haraka haraka pale mna umoja wenu ama nini?
Yani pale naweza kusema labda kuna watu kuna makundi na makundi watu wamejitenga. Mimi nilipoanzia biashara tuna umoja wetu, hadi tuna group, mtu ukiumwa ukifiwa, tu tunachanga, yani tuna umoja mzuri sana. Ukiumwa ukifiwa tunachanga, tutakuja kukuona.
Okay.
Sita yani na huo umoja mimi nadhani mimi ndo nilitengeneza tu kipindi hicho. Sababu mimi watu online, mimi ndo ukiongea tano tano bora waanzishe online, mimi nipo. Mimi Kariakoo muda sana. Vijana wengi sasa hivi wamenikuta pale Kariakoo kwa muda. Kwa hiyo nilifanya vijana kwa nilitengeneza group, ipo group letu, kwa ukiumwa, ukifiwa, ukiwa na tatizo tunachanga tunakuona. Kuna yani ana gauni nyingine, yani watu wana kila mtu, yani kuna makundi na makundi.
Okay.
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 Ama mmoja usema mmoja wote au
Black Beauty anasema mara nyingi anakuonaga Banana. Je, unaishi Kitunda? Hapo umesema unaishi Tabata na kila siku namuona Banana anashuka na gari za Kitunda.
kwanza mwambie mimi sije kupanda gari na miaka mingi sana. Siwezi kupanda gari, ni usumbufu. Mimi ni maarufu mwambie.
Black Beauty.
Mimi nishapanda mwendokasi, mimi nilipata shida kwenye mwendokasi. Usije wewe. Dai wewe. Yaani watu wanaona kitu cha ajabu. Hapo mwambie Kitunda nilikuwa naishi miaka najitafuta miaka mingi sana. Nilikuwa najitafuta. Nilipojipata nikahamia Tabata.